Kwa majina naitwa Rehema Mwalongo, ninatokea Isanga soko dogo.
Ndio. Asante. Karibu ushuhuda wako mama.
Mimi nimekuja hapa jana,
Ndio.
tumeombewa. Nilikuwa naumwa hapa mgongoni na mguu wa ajali ulikuwa umekufa ganzi kabisa.
Oh.
Lakini alivyoomba mtumishi jana, ameomba, nikakuta sijui ilikuwa msumari, sijui ilikuwa ni nini, ilikaa hapa.
Kwenye mgongo, kwenye kiuno hapo.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo kitu kilikuwa imekaa hapa, nikasema kama kitu kimekaa kama msumari.
ndio,
Ndio ilikuwa wewe moja wapo.
ni mojawapo mimi.
Baada ya maombi nini katokea mama?
Nikakuta chenye kilikaa hapa kimeachia, kikaachia mkono, mguu, nikakuta tayari unakuwa kama kitu kinatembea tembea kama siafu hivi.
Kikaachia. Oh. Hey.
Basi mimi nikamuomba Mungu, nikasema kwa viwanja hivi Mungu nahitaji uponyaji. Kwa kweli nikaondoka hapa, nimeenda nyumbani, huwa silali usingizi hata kidogo.
Oh.
Lakini jana nimelala usingizi, nimekuja kushtuka saa 12.
Kama mtoto mdogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Namuinua Mungu kwa jina lake.
Oh. Mungu akubariki sana mamangu.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana unamshukuru Mungu kwa kuwa amekuponya.
Ameniponya.
Ukisema asante sana Kimbena unasemaje?
Asante, ndio ongeza wenguluvi kwa kunanga.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Asante.
Maana asante mama, Mungu akubariki sana.
Asante.
Nikijaribu kufuatilia nitapotea. Mungu akubariki sana mama.
Asante.
Asante sana kwa kukuponya, na hali hiyo isirudi tena, na ukafanye kazi zingine vizuri.
Asante.
Amina, asante.